Yeah, hii couple wako in their 80s. Walikujanga hapa many many years ago. Walikuja graduation ya mtoto wao msichana. Eventually, of course, wakaamua we are staying. Na Kenya walikuwa wamejipanga panga, walikuwa na shamba shamba, walikuwa na nyumba, walikuwa na nini, na venye walikam kutembelea msichana wao time ya graduation, msichana akaambiwa na wazazi haturudi, hakuna kurudi, hakuna kurudi. Aya, msichana akaolewa, akapata pepa zake, wazazi wanaishi na wao. Msichana akapata mtoi wa kwanza, wa pili. Msichana akapata pepa zake, akakuwa citizen. Ndio huyo amefailia wazazi. 6 years zimeenda, wazazi wamegonga 6 7 years hivyo hivyo. Wazazi wakikam walikuwa in their mid 50s wakienda 60s. So eventually kulikuwa na kijana mmoja Kenya na mwingine alikuwa sijui UK. Huyu wa Kenya akakuja huku, wa UK as we speak alirudi kujiestablish Kenya. Mwenye alikaa huku akaendelea life huku tu, akaingia shule nini, sahii ako na watoi na ako na bibi. Hii couple sasa, mama ya huyu msichana na baba yake, si wamekuwa huku at this point sasa wamegonga around 10 years. 10 years nao wamegonga at this point wako around 65. Ndio bibi saa mama huyu dem akaambia hazini aje, tumegonga 65 mzee, unataka turudi Kenya ama mipango ni nini? Unajua ni kitambo watu old school, bibi saa zingine ndiye anauliza bwana ni aje, alafu bwana akisema ni hivi, bibi anaenda hivyo. Basically mawife kitambo walikuwa tu wanafuata through vision ya mwanaume in many cases, not all of them. Sa mzee akasema he, venye kuna kaa mi naona hii Amerika ni tamu sana, venye Amerika ni tamu sana, lakini bibi anamwambia gai, nyumbani shamba imejaa kichaka, nyumba iliachanishwa hivyo, hakuna mtu huenda Kenya, kumekaa tu hivi ocha, na kwao hakuna watu wengine ati wanaweza kuja kuangalia nyumba. Kijana wa UK alitoka UK akaenda Nairobi, hakuwahi hata kanyaga ocha kwao kwenye wazazi walikuwa, na huko ujue walikuwa na nyumba. He, mzee akasema mimi maisha ya Kenya hapa ni kutamu, we unaona hata grandchildren wako huku. Ah, bibi reluctantly akakubali tu, akakubali tu, but roho yake always ilikuwa kurudi Kenya. Juu yeye alikuja, actually wakikuja, bibi alikuwa nadhania watakaa kaa 6 months warudi Kenya, but mzee akaona utamu wa maisha huku, wakaendelea kuchapa majob zao ma CNA, both of them, mzee na bibi, sa mama na baba ya huyu msichana wamegonga around 65, wamekuwa kichapa tu majob majob na kuaccumulate pesa over the 10 years, ndio ana support msichana wao na huyu kijana mwingine, but wamekuwa kiaccumulate pesa. Mzee akaamua ni aje tubuy kinyumba, nyumba yenye hata watoto grandchildren wakikuja ni aje wanaweza sleep over, wanaweza kaa. Pia msichana wetu anaweza come na familia yake, kijana anaweza kuja, so tubuy nyumba kubwa yenye hata Christmas tunaweza patana hapa. Mzee idea yake haikuwa mbaya, haikuwa mbaya, iko sawa. Walichukua mansion ya bedroom sita. Mansion haikai mansion kubwa, An American house. Ni hizi za mbao, lakini si unajua tu nyumba za Amerika ni supu sana, hata kazi imejengwa na mbao. Kwa neighbor moja, hood moja tu humble, haiko si high end, lakini nyumba yenyewe ni kubwa na iko na ka compound kake kazuri. Ka compound karibu inachukua a quarter of an acre hiyo nyumba, including compound. So compound ilikuwa mzuri, nyumba mzuri. Remember wako wawili. Hey, so wanaishi hiyo nyumba kubwa wakiwa wawili. The only time nyumba inakuwa occupied hapa na pale ni grandchildren wakikuja, the other grandchildren wakikuja. But walirealize ai, hawa hakuji the same time. Huyu this time anakuja, huyu anasema na yeye ako job. Daughter akikuja, kijana anasema ako job. Hata Christmas anajipata saa ingine kijana ameamua wameenda vacation kwingine, msichana ndio amekuja Christmas. So hii nyumba ilibaki tu mpya. Downstairs ilikuwa na master bedroom fulani hapo, and then upstairs ilikuwa na ma bedroom na manini nini hizo zingine. So nyumba imedesigniwa poa. Hii couple walikuwa naishi downstairs. Juu sawa naenda kugonga 70. Hata kupanda upstairs ni noma. Hey, my friends, time imeenda imeenda, another 10 years imepita, wamegonga 85. Mzee amegonga 85, bibi maybe ako 80. Tunaongea right before COVID. Before COVID kumekuwa na shutdown. Hakuna mtu anakuja kwa nyumba, wanaongea tu kwa simu na daughter, na once in a while ana pop in kidogo mbio mbio akitoka. Juu pia wanaogopa kuletea wazazi ugonjwa, na pia watoto ndio walikuwa pia wanaispread saa zingine, juu watoto hawajui how kujiconduct. So ikabidi hiyo period yote mpaka 2021 hakuna kuvisit sana. Hii loneliness iligonga huyu mama, hey, karibu adae. Aligongwa na loneliness mpaka akaambia mzee, mzee, ai, turudi Kenya bwana, turudi Kenya. Mzee anasema sasa turudi Kenya aje? Shamba Kenya tuliisahau ni kichaka. Bibi alileta noma mpaka ikabidi mzee, mtoto wao wa UK akatumwa Ocha, kaambiwa kijana, enda uangalie hiyo shamba yetu iko aje, haijai attendiwa na mtu for almost, we are talking about 30 years, 20 something years, haijaguzwa na mtu. Kijana alienda pale, alikuta jungle. Anapata kwa neighbor kumelimwa, hii side kumelimwa, pale ni wazee age mates wao bado wanaendelea kulima, wako sawa, maybe watoto wao wameinherit tu shamba hapo. Hii side ingine same thing kwao, about 2 acres of land, a big jungle, nyumba hata hauioni, nyumba hata hauioni, hauioni cause imefunikwa na vichaka. Kijana alienda huko alishangaa, kutoka watoke wakiwa wadogo, venye tu aliacha nyumba hivyo, hata gari yao ni kaa imeingia kwa mchanga na imeanza kurust. It was a dead place. Walitumiwa picha. Hey. Hata huyu mama akaona noma noma, ngumu ngumu. He, waka give up hiyo story ya kurudi home. COVID imeisha. Mzee kwanza amekatalia huku kabisa. Mzee anaenda kugonga 80 something za huko juu. Watoto si wamekuwa wakubwa, our grandchildren, wazazi wao saa watoto wao pia wameanza kuwa too busy out there. Msichana huyu saa msichana wao siku moja akawakamia na news, akawaambia, "Mom, Dad, I'm going back to Kenya." Hey. Hawa waguka wawili, mom na dad sasa. Hey, Kenya? Kufanya nini Kenya? Hai mia, msichana na bwanake Wameamua Amerika wamechoka nayo. Akasema, "Dad, Mom, Kenya is everything. Kenya is everything." Hey, wazazi walijishika hivi. Ndo sasa unaenda mpaka wakaita kijana wao wajaribu kuconvince msichana asirudi Kenya. Hii couple ni ile couple wazazi wale wa kitambo, sijui kaa waliona kwa mzungu ndio kuzuri kuliko kwetu. But bibi, remember, always ametaka kurudi, mwanaume ndio amekatalia huku. My friends, msichana alirudi Kenya na bwanake na wakarudi kwa shamba ya mama yao na babao, wakaifix, wakarehabilitate kila kitu na wakajenga nyumba ingine hapo. A year later, kijana akasema, "Hata mimi dad narudi home." Yai. Kijana alirudi home akahama na huku Nairobi. Hata hii ilikuwa funny, msichana ndiye alienda ocha na bwanake. Vijana wawili wanaishi Nairobi area na wanapendana. Wazazi wakabaki huku. Punde si punde, mzee amelemewa na health. The last time mtu alikuwa kwa hiyo nyumba mwenye amenipea story, amenishow alienda akakuta nyumba ndani, wanaishi ndani, ukiingia tu hivi kwa compound huko, sijui ni Alabama, sijui na huko juu, ukiingia tu kwa compound yao, compound ukifika, mailbox imeinama kidogo, iko reddish, imerust na nikaa iko open na iwezi fungika juu inaenda kuanguka, imezeeka. Namba moja ya hiyo hao imeanguka, so numbers ni mbili badala ya nne. Namba mbili zimeanguka, numbers zimebaki mbili. So mailbox imerust, imelean 45 degree angle, nyasi tumitimiti tumemea, pavement imepasuka pasuka ya kuenda kwa nyumba, na pia licha ya kupasuka imemea manyasi katikati. Kunakaa ni kaa kuishi mtu. Waliacha kuendesha gari, waliacha kuendesha gari at that point, wako tu kwa nyumba, but wana receive ka paycheck ka retirement every month, I guess hiyo tu ndio wana survive nayo. Huyu aliingia tu, alifungua mlango venye alifunguliwa, mlango ina shake shake, nikaa inataka kuanguka. Kuingia kwa nyumba, kufungua mlango hivi, aligongwa na harufu in between mkojo, in between vitu kuozaoza, mende zimejaa kila kona, kwa meza, living room, kitchen, hata bathroom imejaa mende na ni mchana. Mold, kitchen haitumikagi, pizza boxes ziko molded juu pizza zilikuliwa zikaachwa a week or 2 weeks ziko hapo. Kuna couch mbili hapo, recliner za wao wawili na ka TV kazee wanawatch hapo. Nyumba imejaa hivi vitu, walikuwa na hoard vitu. Nyumba ni kubwa, living room ni kubwa, but unapita ukijisqueeze. Macouch zimejaa, zimepangana kutoka kwa mlango mpaka all the way round, na ma coffee table sijui ngapi. Walikuwa naokota vitu kwa ma second hand home, wakichukua chukua chukua. Huyu mzee alikuwa obsessed na material, I think, na alikuwa obsessed na the fact that ako America. Huyu mtu amenipigia hii story, amenishow huyu shosho hiyo time alikuwa anamlilia anataka kurudi home kwa watoto wake. Alikuwa amesema amechoka. Mzee amekatalia US na yeye hataki US kutoka kitambo. Watoto wamemove Kenya. Kumbe watoto walilelewa Kenya wakapenda Kenya. Aya, na bado sahi, hata sahi watu wana move wengi. Watu wanarudi Kenya. Turudini Kenya watu wangu. Ombe hata hiyo time watu walikuwa wanarudi Kenya. So sahi mtoto wa UK ako Kenya, Wote wawili hapa wako Kenya. Can you believe watoto wako wote uliwaleta US na mwingine UK, ukakuja kuwatembelea, ukakatalia huku, ukabuy nyumba ati wakuwe wakikuja na grandchildren, but wote wakarudi Kenya, na daughter akaenda akachukua shamba yako na nyumba yako na akajenga yake hapo kando. Do you know, watu wangu, huyu madam aliingia bedroom hivi, stench yenye ilikuwa inatoka hii ya huku chini, noma. Alipanda upstairs akakuta ndio ni kuzee, vumbi tupu, but everything seems untouched, new new. Actually kuna bedroom ni kama haijawahi haiko hata bed, iko tu na vumbi, dirisha zinakaa foggy juu ya vumbi imekuwa ikiaccumulate ikakwamilia. Mpya hiyo nyumba ka ingekuwa imemaintainiwa sa ingekuwa million dollar house, but nyumba ilikuwa inakaa mapart. Kuna side moja ya nyumba nikaa ilikuwa ina leak, ikaanza kuozesha floor ya nyumba huku upstairs ndani, so unapata ukuta iko brown na mamold, alafu floor nikaa imeozaoza, imemeamea to mold. My God, huyo hakuamini. Alitoka hapo nikaa kwa mgonjwa, alifeel sick venye amedescribe. But a few months later mzee akadie. Mzee kudie, huyu mama akasema arudishwe tu Kenya. Sahii as we speak anaishi na daughter yake Kenya. Sijui ka anaishi, sijaambiwa. Wacha nisiseme anaishi na daughter yake Kenya. Alienda kuishi na daughter yake Kenya right after hiyo COVID. By now maybe she's 90s if she's still alive. And that was her life. Hey, women, at what point should you decide you will follow your husband until the grave? Si angekaa tu hapa basi. But anyway, until huyu alimkalisha mpaka akakufa. Mzee alizikiwa huku. Mzee alizikiwa huku. Hata watoto hawakujali kumleta Kenya. Watoto hawakujali ana nyumba kubwa. Waliamua nayo nayo Kenya. Hii nyumba siku hizi ukienda hapo inasemekana nyumba ina fall apart, hata haina, hakuna mtu anaweza inunua na haiwezi uzika unless sijui wanaiown kutoka Kenya ama ni nini, I don't know, but nyumba iko tu. My friends, hey, maisha ni tricky. Huyu madam ndio ninahurumia, aliwekwa hapa by force. Watu wangu, hii situation mnaionaje? Hazi yako akiamua mtoki Amerika, utakaa? Na maybe we as a woman unataka kurudi home. Remember, till death do you part. God damn. Noma watu wangu. Endeni kwa channel yangu ya Kizungu, BananaLand Media Africa. Kama huja subscribe, endeni msubscribe. Manze, hii ni kampeni ya kufikisha 1000 subscribers. Sasa tuko 5 something. Tufikisheni 600 hii wiki please. By February lazima nikuwe na hiyo 1000 or else kimeniramba. So watu wangu, pia 24th nina hiyo concert yangu. Kujeni tafadhali. Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society. Nimetoka.